Jioni ya leo polisi wanaendelea kuwatafuta wasichana wanne kati ya saba waliokuwa wameripotiwa kupotea nyumbani kwao katika mtaa wa Komarock hapa Nairobi. Wasichana hawa wa kati ya umri wa miaka 14 na 16 walitoweka kwa njia isiyoeleweka, huku polisi wakiangazia uwezekano wa kutekwa na watu waliowahadaa na kuwaahidi maisha bora. Gatete Njoroge anatueleza zaidi.
I need your help. Desperately need your help.
Ni kilio cha usaidizi kilichotamausha taifa mapema leo, jamaa wa msichana mwenye umri wa miaka 16 Shanice Ndung'e akitaka usaidizi wa kumtafuta binti huyo pamoja na wasichana wengine sita,
7 16-year-old girls. I am asking you guys.
wote wa kidato cha kwanza ambao walikuwa wametoweka. Ni wasiwasi na mahangaiko ambayo tulishuhudia nyumbani kwao eneo la Kamulu, mamake Shanice akitueleza kwamba mwanawe alianza kubadilika pindi tu alipohudhuria hafla ya kusherehekea kuzaliwa kwa rafikie.
Msichana akakuja akasema wanaenda kuphotocopy notes, na hivyo ndio walikuwa wamepotea, wakarudi kesho, wakapotea. Sasa mimi nikawa na askari tukaenda kwa Sakanya, ndio kwa hii msako tukapata kumbe kuna link, kuna group ya wasichana 20 wale wanatoka Komarock Sector 1 Msaponi Court, na kuna wengine wanaishi Buruburu, kuna wengine wako Lavington, na kuna ile link wameingia inaitwa Kati Gang.
Matukio yaliyotokea tena wiki moja iliyopita, ila wakati huu mambo yalikuwa ya kuogofya.
Alisema tu anaitwa na akaanza tu kujifanya anatembea tu anatembea tu, na hivyo ndio akatoroka. Na wakati babake alatiwa na sister yake Shanice ametoka nje ya gate, akajaribu kumfuata na gari. Akikaribia kumfika alikuwa amepanda pikipiki, akaangusha hiyo akadandia ingine, na hivyo ndio alidisappear.
Taswira kama hii ilishuhudiwa nyumbani kwa marafiki wake wawili Natalie na Tabitha.
Mtoto alitoweka on Monday from saa 9 hivi mchana, hajawahi onekana hadi wa leo, na tumetafuta mbinu zote vile tunaweza mpata.
Talia akaniandikia message, "Mom, I'm having sleepover at kina Tabi," na akanicholea emoji ya love heart. Ay, that was unusual. Nikashindwa how she's just here. They usually come and parents call me. If Tabi is having sleepover, same happens. We have to be in communication.
Wasichana wote watatu wakipatikana leo baada ya taarifa kuhusu kutoweka kwao kusambaa. Natalie alifika nyumbani akiwa ameandamana na wasichana wengine watatu, huku Shanice na Tabitha wakipatikana katikati mwa jiji.
Wanaonekana wako drugged, wako intoxicated somehow. Like my daughter is saying, hata hajui kama alitoroka kwao, hajui alikuwa wapi.
Kwa sasa wasichana hao wamechukuliwa na maafisa wa upelelezi wanaoshughulikia masuala ya watoto ili kufanya uchunguzi zaidi kuhusu yaliyojiri. Jukumu sasa ni kwa maafisa wa DCI kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na visa hivi vinavyowakosesha wazazi usingizi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, mtaa wa Komarock, kaunti ya Nairobi.